Unasikiliza Chill na Sky.
Okay, msikilizaji wa Chill na Sky, karibu tena kwenye show nyingine ambayo kama ilivyo kawaida Chill na Sky ni show ambayo inakukaribisha na inakuweka karibu na mastaa unaofuatilia. Na wiki hii nimebahatika ku chill na mwimbaji ambaye naweza nikasema nilimtabiria makubwa sana kwenye makala zangu za wasanii wa kuangalia katika mwaka husika. Nilimtabiri kwamba mwaka 2013 mmoja wa wasanii wa kuangalia sana, na alikuwa ametoa single yake ya kwanza Closer, ambayo ilikuwa imetengenezwa na Hami B ikishirikiana na Amani Pancho na wengine pale B Hits. Kwa hiyo Vanessa, tuna historia nzuri sana tangu mwanzo, tumekuwa karibu sana na nimekuwa nikimpa support kwa muda mrefu na ni shabiki wake mkubwa kwa muda mrefu sana, na yeye mwenyewe anajua sana sana V Money.
Thank you. Asante sana na wewe Sky.
Yeah, majina yako unajua ukijishajiita V Money afu kwa maskini umejitakia wewe mwenyewe.
Haiendani kabisa.
V Money, Money Mondays album inakuja, so tutaongea hayo zaidi baadaye.
Yes. Yes. Mm, mm,
So V Money, Chill na Sky ni show ambayo tunataka kuwafahamu zaidi mastaa, na pamoja na kwamba nimekuwa nikisoma background yako, nimesoma story yako na nini, lakini tuna vitu vingi vile vile tunahitaji kujifahamu. Mimi nimekufahamu, nilifuatilia ile shindano la MTV wakati wanatafuta mtangazaji, kwa sababu na mimi niko kwenye media, nilikuwa nafuatilia sana Vanessa Mdee huyu ni wa wapi nini, unaona eh?
mm, mm. Yeah.
Nilijua tutafanikiwa. So turudi nyuma kidogo. Vanessa Mdee ni msichana ambaye umezaliwa wapi? Dar es Salaam, Arusha, wapi? Background kidogo ya familia.
Okay. Nimezaliwa Arusha. Shout out to A-Town. Ni sehemu ambapo najivunia kuita nyumbani, yani napapenda sana A-Town. Nimezaliwa mwaka 1988 and then nikapata bahati ya kusafiri mapema sana nilivyokuwa mtoto kabisa. Niliondoka Arusha tukahamia New York na wazazi wangu na familia yangu, and then baada ya hapo tukahamia Ufaransa.
Okay.
Baada ya hapo tukarudi Afrika, nikahamia Kenya, and then nikarudi Tanzania, and then nikaenda kumalizia shule chuo Kenya.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa so wazazi walikuwa wanafanya kazi gani?
Babangu alianza kama mwandishi wa habari.
Oh, ndio maana Gaure kaka yako amefuata nyao za mzee.
Yes. Yes, unamjua Gauri? Yes. Yes, kabisa kabisa kabisa.
Okay.
So, my dad alikuwa mwandishi wa habari alafu baadaye akaenda kufanya kazi katika ofisi za umma kama diplomat. Well, he was an ambassador for a while and then akarudi Tanzania na tulivyorudi nyumbani na akawa mkurugenzi wa AICC.
Okay. Oh, okay.
Yeah.
Ile conference ya Arusha, sio?
Yes, Conference Center ya Arusha, ndio.
Okay. Sawa sawa. Mama?
My mom is a businesswoman, ni accountant by profession, lakini ni mtu wa business sana, yani anaweza sana biashara.
Okay.
So maybe labda ndo nimetoa huo umani kwake.
Oh, yeah. Amani.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mimi kwenu namfahamu kama nilivyomtaja Gaure, mwandishi wa habari kwa BBC, namfahamu Mimi Mars, mwimbaji mnasikia anaweza sana lakini sijui kwa nini hamtaki kumtoa.
Yes. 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 Sana. No, Mars unajua anamaliza shule tena, anamaliza mwezi huu, lakini tuna plan kubwa kwa ajili yake na hivi karibuni tutamtoa.
Oh. Okay. Mtomtoa. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Then namfahamu dada yako mwingine ambaye alikuwa KTN.
Yes.
Nani?
Anaitwa Nancy.
Nancy.
Na Tero, walikuwa wanamuita Tero.
Nancy. Tero, yeah, Tero, yeah.
Yeah, walikuwa wanamuita Tero ndo ilikuwa jina lake la utangazaji.
Okay. Okay.
Yeah, she's in Arusha sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo mko wangapi nyumbani?
Tuko watano, mamangu na babangu, lakini kwa ujumla tuko nane.
Okay.
Yeah.
Kwa maana ya watoto ni Vanessa, Tero, Gaure, Mars.
Yes, watoto. Gauri, mimi, Mars, Adam, my brother ambao anafanya kazi Foreign Affairs.
Oh, okay. Yuko da hapa.
Yupo Dar es Salaam.
Sijaimuona yule.
No, yani yuko mbali na press, yani labda kama unatufahamu sana ndo utamjua.
Anajificha sana. Yeah. Oh, yeah, sure.
Alafu kuna sister yangu anaitwa Carol ambayo anaishi Jerusalem, anafanya kazi UN, na dadangu aliyefariki hapa mwezi uliopita anaitwa Anna.
Oh. Yeah. Oh.
Yeah.
Ulikuwa na msiba mwezi uliopita?
Ndio.
Hatukusikia lakini. Pole sana.
I'm an entertainer.
Pole sana, pole sana.
Haya, asante.
Okay.
Asante sana.
Sawa sawa. So, Vanessa Mdee, ku passion ya kuimba na kufanya kazi kwenye radio, ni kipi kati ya hivyo viwili ambavyo uligundua mapema?
Nadhani nilichokigundua mapema zaidi ni kuimba na kufanya muziki. Maana My dad alijitahidi sana tufanye tuwe very active. Tulifanya activities nyingi sana, tulijifunza kucheza sports nyingi, tennis, cricket, football, tulikuwa tunacheza zote. He was a big golfer, alikuwa anacheza sana golf. Kwa hiyo na ye, sisi alikuwa anapenda kutushirikisha akiwa anaenda Gymkhana Club kucheza sports zake na sisi tunaenda kufanya vitu fulani. So kwenye activities I did a lot of music first. Tulijifunza kucheza piano, kucheza flute, vitu vingi nilijifunza musically first. Lakini utangazaji ni kitu ambacho nimekipenda kuanzia nilivyokuwa mtoto, nikiwa naangalia shows kama TRL ya MTV, nikisikiza radio kama alikuwa anaitwa nani, Casey Kasem.
Yeah. Yeah, Casey alifariki mwaka mwanzoni, mwaka mwishoni au mwanzoni, yeah.
Yeah. Yes, mwaka jana. Yes. So, nilikuwa napenda, naburudika sana nikisikia mtangazaji mzuri.
Yeah, sure.
Anaweza akakusogeza kutoka sehemu fulani akakupeleka sehemu fulani na yes, so ukisikiliza vizuri redio na kama ni mtu ambao unapenda sana kusikiliza broadcast, akili yako inafunguka sana.
Kweli, kweli, kwa lugha ya picha. Yeah. Kweli, kweli.
So I was a big broadcast person. Nilikuwa napenda sana kusikiliza na kufuatilia vipindi vya TV na radio. So pengine kwa upendo wa kusikiliza na labda kuiga fulani, nikaanza kufahamu kwamba naweza pia kufanya utangazaji.
Yeah. Dadako Tero hakuku inspire pia kutaka kumfuata
Mimi nilianza utangazaji kabla tena.
kabla yake?
Yes. Nilianza kabla yake, so mimi ndio niliinspire.
Ah, okay. That's very funny.
Yeah.
Aya. So kaja hawa MTV wakawa wanataka VJ wa East Africa, wakaja hapa Tanzania na wewe ukawa miongoni mwa watu waliojitokeza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulisikia ili tangazo ulikuwa Arusha ama ulikuwa Dar?
Nilikuwa Kenya.
Ulikuwa Kenya.
Nilikuwa chuo.
Aha.
Yeah, nilikuwa Nairobi, Kenya. Tena niliambiwa na my manager sasa hivi, my best friend Sala.
Really?
Yeah.
Mnafahamiana kitambo?
Tunafahamiana kitambo sana, zaidi ya miaka 15 sasa.
Okay.
She's been in my life for a very long time. Alikuja paka kwenye audition, maana nilikuwa I don't wanna go, sitaki kwenda, naenda kufanya nini, nitashindwa. I was not confident. Lakini akaniambia no, let's try.
Okay.
Akaja maskini siku ile alikuwa na babysit wadogo zake. Kawabeba akaja nao maskini, eh? Tukasimama kwenye ile mistari, shout out to Sala.
Shout out to Sal.
Tukasimama kwa hiyo mistari, tukafanya hiyo audition, yani one step after another.
Yeah.
Tukaendelea kusogea, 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 na najua walikuwa wategemea mshindi kutoka Arusha.
Okay.
Unajua sometimes mikoani wanakuwa hawategemewi sana katika mambo ya burudani, na nadhani tulibadilisha kama environment hapo kidogo.
Ya kweli. Ya kweli.
So it was such a blessing, na nadhani kwamba kama kuna decision moja ambayo nilifanya ambayo ilibadilisha maisha yangu.
Ni hiyo.
Yeah.
Yeah, sawa sawa. Then sasa ukaingia MTV, ukawa VJ.
Yeah. Yes.
Maisha yako yakabadilika vipi? Ukawa umekuwa busy kidogo kusafiri South Africa na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maisha yako yalibadilika kwa kiasi gani? Kwa sababu najua ulikuwa na bado ulikuwa mtoto mdogo.
Yeah, I was very young.
Kwa ulikuwa na miaka 19, kwa bado mdogo sana.
19. Yeah. Yeah.
Vipi, kulikuwa kuna challenge gani?
I think challenge ya kwanza ni kwamba unasikia station kama MTV, unadhani maisha yako yatabadilika hapo hapo, kesho utaanza ku drive Mercedes. Life will change. Na watu kuona wanadhania hivyo, sasa damn, hey, money.
Hela, money, money.
Nope. Not at all. Yani
Kweli? Of course, mimi mwenyewe nilidhani hivyo kwamba Vanessa na pesa sasa hivi.
no, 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 no.
Yeah.
Kitu ambacho kilibadilika ni kulikuwa kuna consistent income. Kila mwezi una paycheck, ndio.
Yeah.
Umepata kazi.
Kama mwajiriwa mwingine.
Ndio. But then kwenye utendaji kazi sasa ndo unakutofautisha na wale wengine. Mind you, kulikuwa kuna VJs wengine wanne.
Yeah.
You know what I mean?
Kule sijui Uganda.
Kule Carol, kule wa Kenya, Carol wa Uganda.
Yeah. Ya Kenya, yeah.
Yeah, Carol wa Uganda. Kuna dema alikuwa anaitwa Cynthia wa Nigeria na Sizwe ambao ni our biggest presenter, and of course Fix at the time alikuwa na dema moja anaitwa Fix, alikuwa South Africa.
Ah, jamaa. Yeah.
Tuko watano. Haya, show ziko hizo ambazo ziko kwenye station.
Yeah.
Tunagawanaje? You know what I mean?
Yeah.
So umo umo ndani sasa kunaanza sasa unaanza kusema okay, what do I do ambao nionekane niko tofauti. Utofauti wetu ni kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni Mkenya, huyu ni Nigeria, huyu ni South Africa.
Yeah. Kweli. Yeah.
That was the only difference. Kama vipaji wote tulikuwa navyo. Na ndio maana tulichaguliwa.
Kweli. Yeah.
So it became so difficult na I swear nilivunjika moyo sana.
Oh, kutegemea kama utakuta mazingira yale.
Sikutegemea, no, nilitegemea kwamba yani wamesha plan, hii ni show ya Vanessa, hii ni show ya Sizwe, hii ni show ya hapana.
Eh. Eh. Kwa hiyo ilibidi uhustle wewe mwenyewe.
Uhustle, yani ndo hustle ikaanza hapo, hustle sasa ndo inaanza sasa. Unakuwa tofauti vipi? Unatuma maproposal, unasema na show fulani na idea fulani nini, wanakutizama, they're like,
Oh, acha. Unasema na
the budget,
Eh.
Mambo ya budget yakaanza kuwa introduced. Sasa mi hapo at 19 I'm like, "What do you mean the budget?
Eh.
You're MTV."
Yeah.
But no, obviously, makampuni ndio yanavyofanya. So taratibu nikaanza kujifunza kuhusu business.
Yeah.
Nikaanza kujifunza kuhusu utangazaji pia, lakini most importantly nikawa najifunza kuhusu the industry.
Yeah.
Nikapata nafasi kugangana na wasanii wengi zaidi wa Afrika, wa duniani, na wa observe huu muda wote na watizama tu, naangalia what are they doing.
Yeah. Kipaji muziki kama umeweka pembeni hivi.
Nimeweka pembeni, nasema, "Okay, this is not the time." Unajua, afu kipindi kile baba alikuwa amefariki, mama, she's hustling, so I'm like, tunafanyaje sasa?
Oh yeah. Yeah.
Unaona, inabidi sasa uweke passion pembeni kwanza, uanze kutafuta pesa.
Yeah.
So it was difficult, lakini imenifunza mambo mengi sana.
Sasa.
Yeah.
Then ukawa unakutana na mastaa umewataja.
Yeah.
Tukawa unaona picha nyingi umekutana na mastaa wakubwa kabisa. Mtu gani ambaye katika hao mastaa wawili au watatu au mmoja ambaye kwanza ulikuwa nervous kumhoji na kukutegemea kwamba Vanessa leo hii namhoji mtu huyu ni nani?
I think it has to be the first day. Nervousness uliishaga mimi kwangu. Yani nikaachaga kuwa nervous.
Oh, okay.
Lakini the first time nilikuwa nervous zaidi ni nimeambiwa, "Okay, the first MTV Music Awards.
Ah. Eh.
Wewe ndo utafanya red carpet."
Oh yeah.
Na ni wasanii wote wanapita. That year the guests were T-Pain. I'm lying.
Mm.
Yeah, Flo Rida, T-Pain, Lagos, Nigeria.
Mm. Ilifanyika? Okay.
Niko pale, I'm like, "Damn. Eh? Ah, ni watu nimekuwa nikiwatizama, I'm like, "Damn, they're so great."
Yeah.
I was so nervous. Lakini na kitu fulani ambavyo naweza kuficha hicho kitu haraka sana.
Ah, eh.
So, yani nikawa najifunza yani taratibu, I'm like, okay, slowly I used to get used to doing the interviews.
Yeah.
Alafu unajisahau wewe kwa sababu kazi yako ni kupresent. Kumbuka kuna wale wanne eh, hawajachaguliwa, ni wewe.
Yeah. Na wenyewe walikuwa yeah, wewe, yeah.
Yes. So, what can you do?
Eh.
So, hiyo kitu ilinisaidia sana kujifunza kufanya kazi under pressure.
Mm.
And nikawa mzoefu sana. Yaani hao watu nikawa naona kawaida, yani naona kawaida.
Kabisa.
Alafu cha kushangaza, pale kwenye red carpet they're superstars.
Okay.
Backstage watu wa kawaida kiasi.
Yeah. Ah.
Yeah, they're very normal people. So, ule uwepo wangu kwenye red carpet na backstage ikaweza kunionyesha kwamba look at them now, look at them there.
Yeah.
Saa zote nawasoma, I'm like, so yeah.
Yeah. Eh. Ulishakutana Jay-Z?
Yes.
Jay-Z.
Oh my God, I was so nervous.
Eh.
Lakini bahati nzuri nilikuwa simu interview. Alafu mi na ugonjwa fulani ni kama ninampenda mtu au namuadmire mtu na nyamazaga.
Ah. Eh. Uongei. Unakuwa domo zege.
Yani completely. So I was just like, and he was so nice. He was like, "Oh my God, you're so pretty.
Eh.
Like, they had to put your face on MTV."
Eh.
Like, yeah.
Jay-Z huyo.
I'm just like, "Oh my God, ataniua. Sasa sijui hata kujibu. Yani lugha kama inanipotea. Like, I couldn't even speak anymore.
I eh.
It was horrible. But he was so nice. He was so, so nice. Very calm.
Yeah.
Nikamkumbusha kwamba walikuja Tanzania and he was like, "Yeah, Tanzania, beautiful country."
Ah, yeah.
Yani very nice guy, very diplomatic.
Eh. Sawa sawa.
Alafu hana yani majidai ya ajabu.
Mm.
No, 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 no.
Hajisikii.
Maybe pengine kwa sababu mimi nilikuwa backstage. If it's not anybody who's backstage.
Yeah. Yeah, sure.
So I don't know, he was great. Kanye was great.
Eh.
Kanye ndo alinipeleka mpaka kwenye kabati yake ya nguo, akanionyesha. Kipindi kile alikuwa ameanza kuvaa kile kisketi cha leather.
Ah. Yeah.
So he was showing me his outfits. It was so strange. Nikasema, mimi mtoto wa Arusha, Kanye West?
Kanye. Yeah.
Ndo hapo nikaanza kujifikiria like there must be something labda Mungu anajaribu kunionyesha, or if it's not something anajaribu kunionyesha, labda anajaribu kunifundisha kwamba look at these people and then look at yourself and then start to work.
Yeah, kweli kweli kweli. Mm. Mm.
Unajua, inanikumbusha kwamba yani kuna vingi ambavyo bado hujavifanya, lakini usijidharau because you're in the same room na hiyo hiyo hewa ambao wanapumua wao ndio unapumua wewe.
Kweli. Mm.
You know what I mean?
Sawa sawa.
So these are just lessons and building blocks. Naamini kwamba ilikuwa yani vitu vya kunifunza. Lakini kitu cha ajabu zaidi kwenye show, yani mimi ni mtu mmoja nikienda kwenye concert lazima nitoe machozi.
Mm. Mm. Eh. Kwani?
Kama msanii ana perform kweli, ule mziki unanitransport yani.
Eh. Unapata upako ule.
Yes, upako.
Kama eh.
Yeah, kuna utakatifu fulani hivi, I don't know what it is. Yani nakuwaga natoka, yani niko pale kwenye concert nalia, Boso find me. That shit crazy. Machozi yananitoka. And that day, yeah, ilikuwa show ya Kanye na Jay-Z, Watch the Throne, walikuwa wanafanya show ya pamoja.
Hiyo ni show ya Kanye. Oh, ah, yeah. Mm.
And At the end of the concert walikuwa wanafanya Niggas in Paris, that song walikuwa wanarudia.
Eh.
Na every city they went to, they would break the record of the last city.
Eh.
Hiyo city ambayo nilikuwepo ni LA, Staples Center, walifanya hiyo song mara 14.
Mm. Watu wanataka warudie.
Yes! Wana perform verse ya kwanza, ya pili, stop.
Wanarudia tena.
Again, yes.
Eh.
Just when you think wamemaliza, wanaanza tena. It was so amazing.
Eh.
Best concert I've been to. Anyway,
Eh.
kitu ambacho nilijifunza in that moment ni kwamba there's no formula. Like, people would have been like, "Ah, tunaboreka, why is he repeating this song?"
Yeah. Eh.
No, there's no formula. So I think nilikuwa najifunza vitu vingi kama msanii in that time.
Yeah.
And then I even got the opportunity kwenda kwenye after party.
Mm.
Kwenye after party ndo mapenzi ya Kanye na Kim yanaanza, lakini hawataki kuonyesha.
Ah, okay.
So I'm like, no, check it out.
Ukawa na ukawa
I was like, "What is this?" And it was so funny. But kuwa katika ule uwepo wa hawa watu nikajikumbusha kwamba even I am somebody na mi pia naweza.
eh. Mm. Kweli kweli.
So nadhani hivi vitu vyote Mungu alikuwa ananionyesha na kunitambulisha kwamba this is what you want to do.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo utakutana navyo and you can do it too.
Kweli kweli.
So it was fun.
Safari yako ya mziki sasa. Ommy Dimpoz ana mchango mkubwa sana.
Yes, sana sana sana.
Me and You ni naweza kusema ni miongoni mwa nyimbo zilizopigwa sana of all time kwa Tanzania.
Yeah. Of all time. I'm telling you, big song.
Hebu tuambie hiyo combination yako na Ommy.
Ommy alikuwa anataka kufanya kazi na mimi kupitia wimbo ambao amesikia kwa FA. Kuna compilation album ambao watu wa Clouds walitengeneza ya 20 Years of Bongo Flava.
Okay. Mm.
Na wakachukua classics wakazi remake na wasanii wapya. Nyimbo ambayo nilichagua mimi and niliomba, nilimwambia Joe, "Please, can I do this?
Okay. Eh. Eh.
Please, boss Joe, please, can I do this song?" Alikuwa anajua naimba.
Wimbo gani?
Wa Knock Knock.
Oh.
JD na Domoka, Mandojo na Domokaya.
No, Domokaya Mandojo. Yeah.
And so kwenye huo wimbo tulikuwepo mimi, Pipi, Mandojo na Domokaya wenyewe pamoja na msahau, kuna mtu mmoja na msahau.
Mm.
Actually it was just us, mi na Pipi na Mandojo na Domokaya.
Mm.
Oh my God. Yani kwanza kuwa kwenye studio na Mandojo na Domokaya was so like, oh my God. Yani mind you, mi ni mtu wa Arusha.
Eh. Yeah.
Wale ni wa Arusha.
Arusha.
Wamefanya kitu kikubwa kwenye mziki, wana mchango mkubwa kwenye mimi kuelewa Bongo Flava, kuelewa Bongo Flava.
Sana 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 sana. Mm.
So I'm looking at them, I'm like, oh my God, naingia studio na Mandojo na Domokaya leo.
Eh.
Yani wakaimba sasa, wana energy, wana mavoko, mzuka huo.
Eh. Mzuka.
I'm just like, ah. Anyway, nikaingia nikatia verse yangu, yani nikabadilisha kabisa na verse ya Kiingereza na Kiswahili. Hiyo song haikutokaga ever ever ever.
Aha.
Lakini nani huyu, I think Mwana FA alipata copy ya nyimbo.
Okay.
So Ommy anavyoniambia, FA alikuwa anacheza huo wimbo kwenye speakers walipokuwa Fiesta. Alikuwa anaucheza huo wimbo. Ommy akausikia akamwambia, "Huyu msichana anaimba ni nani?" Ah, Mwana FA akamwambia, "It's Vanessa." Of course Mwana FA alikuwa anafahamu kwa sababu mimi nishafanya nyimbo ya Money. Na nilikuwa studio mara nyingi na kina FA, kina AY, those are my friends sana, nilikuwa na hang nao studio sana.
Yeah. Mm. Mm.
Kupitia pia Salama J. So Ommy alikuwa afahamu, aliposikia akasema, "I need her on my song."
Eh.
Akanipigia siku hiyo hiyo, nikamwambia, "Who are you?" Yani namjua, I'm like, ah, yeah, pozi.
Eh. Pozi kidogo. Eh.
Of course hapo nataka kumdistract ili apate mtu mwingine, yani mwoga, yani kwa hiyo namletea pozi ili asipende kufanya nyimbo na mimi.
Oh, okay. Yeah. Mm.
But akang'ang'ania ng'ang'ania ng'ang'ania. Siku hiyo sasa natoka kwenye The Hit List, kipindi changu cha redio saa 4 za usiku, akaambia, "V, I'm here to take you to the studio."
Yeah. Mm.
Moja kwa moja tukaenda THT.
Uh-huh.
Nikatia vocal, it was so beautiful. I remember the first time nimesikia hiyo nyimbo, yani mpaka nikatetemeka. I was like, "Oh, this song is so nice."
Ndio mimi huyu kweli, yeah.
Yeah, I was like, "This is me?" Anyway, nikaondoka nikaenda kwenye show ya MTV Marekani. The next thing I know, Ommy kashaachia wimbo.
Eh.
Naona Twitter yangu tu inawika inawika, notification, notification.
Eh.
Nikasema,
Uamini?
"Nimefanyeje? Kama nimekosa."
Eh.
Yeah, I'm like, "What did I do?" Anyway, the rest is history. Nyimbo ni kubwa sana and I thank Ommy every day.
Yeah, kweli.
Yani ni mtu ambao ana mchango mkubwa kwenye muziki wangu na naamini kwamba tunahitaji watu kama hao katika maisha yetu.
Yeah, kweli.
Kila mtu anaweza akawa na kipaji, lakini anatafuta mtu wa kumsaidia kujiamini zaidi au kumwezesha kufanya kitu fulani, na Ommy aliniwezesha kwa mchango mkubwa sana, namshukuru mpaka leo.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Then ikaja Closer.
Yes.
Closer Kidogo watu umesha kufahamu.
Yes.
Okay, sasa tumsikilize kwenye wimbo wake wa peke yake, au sio?
Peke yake. Yeah.
Vipi Closer?
I thought it was a beautiful song na tulikuwa tumeuandika siku nyingi sana and ulikuwa studio muda mrefu sana, so ulikuwa tayari kabisa, basi tu sisi kutafuta mpenyo wa kuutoa. Nilipata criticism nyingi sana kwenye Closer, sana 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 sana, sio kidogo sana.
Sana. Mzungu sana.
Mzungu sana, nyimbo ya Kiingereza, kwanza hajui kuimba. Hey, hey, hey. Ah, I was like, oh gosh, nimejiingiza wapi huku tena? And so I just said, God, I know I want to do this. Sijui kwa nini umenipa nafasi hii, lakini I want to do it. So kwa nafasi hii nitatafuta njia, hata kama watasema as much as they want. Let me push, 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 push. Na ndio maana watu wanadhani nilianza nikimzaa. Sikuanza nikimzaa, nilikuwa nisha plan vitu vingi sana, but nilikuwa nahitaji nafasi, yani watu kuna wengi wanaimba, kuna wengi wana vipaji, kuna wengi wanatunga, kuna wengi wana produce, lakini hawana nafasi.
Kweli.
So nafasi hii nimepewa, what am I going to do with it? You know what I mean? Ningeweza kuachia pale pale nikasema I don't want to do with it.
Well, by the way, si una kazi, unatangaza.
Na kazi, na mshahara, naishi vizuri, I don't want to do it. Nikasema no, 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 because nilikuwa nimeshafahamu kwamba hicho ni kitu. The first day I performed on stage na Ommy, I knew I don't want to stop. You know what I mean? Yani, my life changed immediately. So I didn't want to stop. So ikabidi nikaze tu.
Sasa. So, siku ya kwanza unapigiwa simu. Vanessa Mdee tunakuhitaji kwenye show. Ulijisikiaje?
Ngoja nikumbuke kwanza ilikuwa show gani. Okay, no, nilifanya show nyingi sana za Naomi. Sana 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 sana.
Oh yeah.
So no, no.
Na uko unalipwa kama wewe? Okay.
No, because I didn't care about the money. I wanted experience. Nilikuwa nataka watu wanisikie, kwa watu wanione, waone kwamba huu wimbo una watu wawili. Kuna Ommy na kuna Vanessa. Na huyu Vanessa anasimama peke yake kama msanii wa kike, unaona?
Yeah.
Nilikuwa nataka kuleta uzoefu. But later tukaitwa kwa show yetu ya kwetu wenyewe. But mwanzo ikabidi tuanze kujitengenezea matamasha wenyewe.
Yeah.
Nikafanya mashow madogo madogo kwenye sehemu ndogo ndogo ili kutengeneza awareness, kuonyesha watu na hata mimi naweza kuperform nini.
Yeah.
Nilioitiwa show yangu peke yangu ya kwanza, I was like, you're gonna pay me? Sikuamini. I was like, yeah. No, it was amazing.
Aje.
Nikamwita Msami. Nikamwambia Msami, kuna show tumeitwa, nahitaji msaada wako. Msami is an amazing dancer, choreographer.
Yeah.
Mimi napenda sana kucheza, lakini nilikuwa nahitaji mtu ambaye ana uzoefu kuniambia vitu fulani vinafanya kazi, these things work, these things look good, these things don't look good.
Yeah.
Sikuogopa kwenda pale kutafuta madansa, sikuogopa kwenda pale kutafuta ushauri. So nikaenda THT, nikarudi pale nikamwambia Msami, naomba msaada wako kwa hichi na hichi na hichi, na akanitafutia the best dancers ambao niko nao mpaka leo.
Mpaka leo.
Yeah, mpaka leo, na nimeongeza wengine.
Wow.
So tunajenga familia.